Basi tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa letu la Emmanuel Nasoko, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Hii dunia sijui ni nani ndio anastahili kushukuriwa. Mwingine akaniambia, padri, mtu mwenye anastahili kujishukuru ni yeye mwenyewe. Siku moja tulienda tukapata mtu amevuna maragwe. Hii maragwe kibichi nyoman, yani ilikuwa smart. Umewahi maragwe haina mixture, yani maragwe safi, roskoko peke yake. Mimi nilikuwa nikitembea kwa pastro na Leirida. Leirida akaambia huyo jamaa, tafadhali, ingawa huenda hukuji kanisa yetu, wewe unastahili kushukuru Mungu. Huyu jamaa akageuka akaangalia Leirida na akaambia huyo Leirida, watu wa kanisa walikuwa wapi nikipanda hii maragwe? Na akasema, mimi siwezi kushukuru Mungu, mimi nitajishukuru, ni akili yangu na timing ambayo nilikuwa nayo. Niliangalia hii inaitwaje, tepeng'on, hii inaitwa nini hii? Nikaangalia tepeng'on inatoa maua, nikasema sasa ndio wakati wa kupanda, na mimi nikapanda. Kwa hivyo sitashukuru Mungu, nitajishukuru mimi mwenyewe. Na hii kenye nitapata hapa nitajipigia mwili pole. Na unajua watu wa Chepokos kupigia mwili pole ni ile kitu ingine inaitwa ngarajmoet. Wanaenda kujipigia mwili pole. Kwa hivyo mimi na Leirida, unajua injili ni kupokea kwa neema. Sio lazima. Tukaachana naye tukaenda. Huyu mtu sijui majaribu gani ikampitia. Yeye akaenda kwa Leirida mwingine anaitwa Boaz, na akatamani kondoo yake, na sijui majaribu ikamwibiaje, akaiba. Na alikuwa anapeleka soko Kamkuywa, sijui nini ilimfanya yeye akaamua badala ya kupitia kwa barabara, wacha apitie shortcut, kwa sababu barabara hapo Maliki ndio polisi wanakaanga usiku saa 7 wakitaimu watu wanaiba vitu kupeleka Kamkuywa. Siku hiyo polisi wakasema tusiende kwa barabara, wacha tutembee huku kwa kichaka. Walipoangalia, hey, mzee, hii kondoo ni ya nani? Unajua kama umeiba maneno hata inakataa kutoka. Umewahi ona maneno inakataa kutoka? Sema sijui inapelekea mjomba, mjomba yako anaitwa nani? Kofi ndio hiyo pa. Sema hapana, kusema kweli niliiba. Mbia twende ndani. Ule Leirida akapigiwa, akasema uliiba kwa nani? Akasema kwa huyo Boaz. Sasa wakaambia huyo Boaz, kuja, kondoo yako imepatikana Maliki. Yeye akasema mimi siwezi enda, niko shuleni. Akatuma ule Leirida tulikuwa tukitembea naye. Kwa hivyo huyo Leirida akang'ang'ana kufika kwa police station aone huyu mwizi ni nani. Nani huyu ndio anatusumbuanga akiiba kondoo. Sasa alipofika kwa police station, mtu wa kwanza anakutana naye ni yule mwenye alimwambia hawezi kushukuru Mungu. Akamuuliza, unakumbuka chenye uliniambia? Akasema hata usiniambie hiyo maneno tena, mimi nimejuta. Mwishowe alilipa zaidi ya gharama ya maragwe angetoa kwa nyumba ya Bwana kumshukuru. Je, wewe unatakikana kushukuru nani? Juzi nilisoma SMS kwa Facebook. Kuna jamaa moja alisomesha msichana college mpaka ikaisha, na yeye alifikiri huyu msichana atamshukuru kwa kukubali waishi pamoja naye. Huyo msichana akamwandikia message, akamwambia, nilipofika college nimepatana na watu wanafanana na mimi, sio kama wewe. Huyu jamaa akamwambia tafadhali, akamkumbusha, hauwezi kunishukuru, nimekusomesha, nimekusaidia na nilitaka maisha ikuwe mzuri. Huyu msichana.
Akamwandikia, wakati ujao somesha nyanya yako. Watu dunia hii wanastahili kujua tunastahili kushukuru nani. Wengine wanajishukuru, wengine wanashukuru ujanja wao, lakini sisi watumishi wa Mungu tumeitwa kumshukuru Mungu. Leo nataka niongee kwa nini tumshukuru Mungu. Mbone, kwa nini tumshukuru Mungu? Na leo ningependa kusoma Zaburi ya 127. Na saa zingine unaniambia, padri, mimi napitia hali ngumu, lakini nataka nikuambie hata kwa hali ngumu, saa zingine tunapotea tunaposhindwa kuhesabu baraka ambazo Mungu ametupa. Wanasema kulikuwa na mtu hakukuwa na viatu na kila siku alikuwa akilalamika, mimi sina viatu. Anaangalia mama ule ako na pea 10, ule ako na pea 20, huyu ako na pea 3, na yeye hakukuwa. Alikuwa anakanyaga mguu chuma kwenda kanisani. Na yeye akasema, Mungu, kwa nini nikushukuru na sina viatu? Mpaka siku ile Mungu akamuonesha mtu mwenye hana mguu. Na akasema, kutokea leo nitakushukuru Mungu, hata kama sina viatu niko na mguu ya kukanyaga. Wakati mwingine shukrani tunakosa kwa sababu tunakosa kuhesabu baraka ambazo tuko nazo. Leo nakuomba ukifika nyumbani, ukilala, kumbuka kuhesabu baraka. Baraka za watoto, baraka za vitu ambavyo Mungu amekupa, baraka ya afya njema, baraka ya kuwa na nguvu na ushindi na matumaini. Leo nataka niongee kuhusu kwa nini nimshukuru Mungu. Nitasoma Zaburi ya 107. Dada wetu Chena alisoma vizuri, sitarudia kuisoma. Hii Zaburi wana wa Israeli waliimba wakati walipotoka Babeli na wakarudi Yerusalemu. Hawa walikuwa wanashukuru Mungu. Kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo, kwa nini nimshukuru Mungu? Jambo la kwanza, nyimbo tai ya kwanza, ninamshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Sijui kama mnakumbuka wakati ambaye kulikuwa na corona, oxygen ilikuwa pesa ngapi? Sijui wangapi. Kulikuwa na bishop mmoja alikuwa mgonjwa, alishikwa na corona, bili yake ikawa 7.6 million. Yaani, na kitu ambacho walikuwa wakilipia ni oxygen, na Mungu anatupa free of charge. Kwa nini namshukuru Mungu? Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ni mwema, na Mungu ambaye ni mwema amenipa vitu viwili. Jambo la kwanza, amenipa neema ya kawaida. Unajua neema ya kawaida ni jua na mvua. Siku moja nilikuwa natembea upande ile Kimilili, Kimilili imekauka na huko kwa support inanyesha. Jamaa mwingine akashangaa, akasema kwa nini Mungu anapatia hii watu wenye wanachomanga manyumba? Unajua wanatuitanga wosianju. Wosianju ni watu wanachoma nyumba. Sema kwa nini watu wenye wanachomanga manyumba ndio mvua inanyesha na inyeshi hapa? Alisahau Mungu anapeana neema ya kawaida, jua, mvua, kupata watoto kwa kila mtu. Kwa hivyo tushukuru Mungu ni mwema, ametupa neema ya kawaida, koropcho, neema ya kawaida. Kitu cha pili, ametupa neema spesheli kupitia kwa Yesu Kristo tumeokolewa, dhambi zetu zimesamehewa. Nataka nikwambie tuliokolewa kwa neema. Siku moja nilitembea Kitale town, nikakutana na mtu hatujakutana naye miaka kama 20. So unajua kama hujakutana na mtu miaka 20, unakumbuka maneno yenye mnaongea naye ni ile ya zamani. Akaniambia, Chesosi, nashukuru leo nimekuona. Money is not the problem. Nimeiba kama gunia 10 ya baba yangu ya mahindi. Leo nataka tukunywe pombe. Hata ukitaka kuvuta ile tapa jogoo, kitambo nilikuwa navuta tapa jogoo. Unajua inatengenezwanga kama njugu.
Na mtu akiacha unaona macho inatoka kama ya ng'ombe. Na hata kama ni kukula pan korokoro uding, anamaliza mwenyewe. Na ukienda kuoga ni kama mamau inakupiga kwa mgongo, unatoroka hata kwa bafu. Unapata tu mtu anacheka peke yake, yani yako kwa dunia yake. Yeye akaniambia, Chesosi, ukitaka tutaenda huko. Nikamwambia uko sawa, isipokuwa nilipokea neema na mimi nimeokolewa, hata mimi ni mchungaji. Akaniangalia kutokea mguu mpaka kichwa, akaniambia wewe ni padri. Nikamwambia nyoma, mimi ni padri. Akaniambia kama wewe ni padri, kila mtu anaweza kuwa padri. Nikasema ni kweli, kila mtu anaweza kuwa padri kwa sababu ametupa neema special. Jambo la kwanza, kwa nini namshukuru Mungu? Ni kwa sababu yeye ni mwema. Jambo la pili, ibodei. Jambo la pili, namshukuru Mungu kwa fadhili zake, yaani kwa huruma zake. Huruma zake, jambo la kwanza, haina mwisho, ni mpya kila siku. Nikitembea leo ninajua ni kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Nikienda na pikipiki asubuhi Mtenguru, nifike nihubirie watoto, nikuje ibada ya English, nibatize tena. Leo nimebatiza mara mbili, na baadaye nihudhurie hii ibada, niende Chepkapechak. Najua rehema za Mungu hazina mwisho, ni mpya kila siku. Na nataka nikwambie, ukiwa mama, ishi kwa rehema za kwa fadhili za Mungu. Ukiishi kwa nguvu zako na uwezo, majaribu ni mengi, changamoto ni mingi, lakini fadhili za Mungu hazina mwisho. Jambo la pili, fadhili za Mungu ni za kila mtu. Iko jamaa mmoja alikuwa na ugonjwa wa elephantiasis. Unajua elephantiasis? Mtu mwenye ako na elephantiasis, mguu ilikuwa imefura, inaoza na imenuka. Na unajua huko kwetu iko na madudu pia. Huko kwetu iko na madudu. Nyinyi mko na bahati, huko hakuna dudu. Na dudu haivamiagi mtu eka moja, inakujanga mbili ama tatu ama nne, mguu inakaa hivi. Huyu alipoingia kwa kanisa wakasema mchungaji wa hiyo kanisa ya kiroho akamfukuza, akasema hata utafanya watu wasitoe. Na tena unajua aogi ni mchafu, akamfukuza. Kitu ambacho alisahau ni rehema, fadhili za Mungu ni za kila mtu, mwenye ako naye, mwenye ana. Ndio mimi niko na shida na makanisa wanauza mafuta ya kubariki 10,000 na wale wenye hawana. Na neema ya Mungu ni ya kila mtu, opila bai, wadogo na wakubwa, wazee kwa vijana, wenye wako naye na wenye wana. Ndio tunahubiri fadhili za Bwana ni za kila mtu. Napenda wimbo wa Kipokoto, naimba kuro Yesu kiko na wapana. Yaani ameita kila mtu wakati wa Pasaka. Ninaomba turudi hapa Kishaune, Good Friday, turudi usiku Kishaune, kwa sababu hii rehema si ya sisi hapa peke yake kanisani, hata wale watu siku hiyo walikuja wengi, tukajumuika. Hatujui kazi yenye Mungu alifanya. Kuna wengine saa zingine walibadilika. Inatakana turudi, tutatafuta pesa, tutafute mitambo, tuimbe mpaka saa 6 ya usiku. Na hata pahali pengine watu wengi wanakufa, wanavunjika moyo, wengine wanachukua maisha yao kwa sababu hawajui fadhili za Mungu ni za kila mtu. Jambo la mwisho, ametupa bure, hakuna malipo. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa fadhili. Jambo la tatu, kwa nini namshukuru Mungu? Ni kwa sababu ameturejesha. He has restored us. Ameturejesha kutoka mbali. Alirejesha wana wa Israeli kutoka Misri, akarejesha wao kutoka Asiria, na akarejesha hao watu kutoka Babeli. Ukiangalia penye Mungu ameturejesha kutoka pahali ambapo tulikuwa na hasira na kiburi na chuki, akatupa upendo na msamaha. Na hata leo Anaweza kukurejesha kama uko na ugumu, anakurejesha kutoka mbali. Hata ukiwa mgonjwa, anakurejesha na kukupa uponyaji. Mungu ambaye tunamwabudu, yeye anarejesha watu kutoka mbali. Yeye anarejesha watu waliokuwa mwisho, waliovunjika moyo, waliokosa matumaini, anawarejesha kutoka mbali. Anarejesha mwishowe watu walio chini, anawainua na kuweka juu. Alirejesha Mfalme Daudi alipopitia hali mingi na akamuinua. Jambo la mwisho ambaye nataka nimalizie hapa, kwa nini nashukuru Mungu? Ni kwa sababu yeye anakomboa watu kwa hali zote. Katika hii Zaburi iko watu aina nne. Wewe ni mzuri uangalie, wewe ni mtu aina gani? Kwanza, anakomboa watu waliopotea jangwani. Kwa hii Zaburi tulisikia kulikuwa na mtu aliyepotea jangwani, hana makao, anasumbuka, anaitwa tanga tanga kama siku hizi. Nataka niwaambie, Mungu anakomboa watu. Kuna watu hawana pahali panaitwa nyumbani, pahali ambapo wanakaribishwa na kukubalika, pahali ambapo wanasumbuka na wakati mwingine wanapotea, lakini Mungu ameahidi kuwakomboa na kuwarejesha katika nyumba yake penye kuna upendo. Jambo la kwanza ni wale watu ambao wamepotea na wanasumbuka. Yeye alitembea mji hadi mwingine hakupata makao, lakini Mungu ni mwema. Yeye anarejesha na kukomboa watu na kuwapa pahali pa kutulika. Kuna maneno yanaweza kutufanya tukose kupumzika na tukose makao. Kila pahali, wakati unapotaka kulala, maneno yanakuja. Yaani unajenga, unabomoa, unaangalia, unafanya nini? Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kukutuliza. Anasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hata leo kama kuna mambo ilikusumbua, umekosa usingizi, na wakati mwingine mawazo inaenda mbali, leo tunataka kumwambia Yesu atupumzishe, atupe amani, atupe matumaini na atupe ushindi. Jambo la pili ni wale walio gizani na kifungoni. Kuna mambo inafunga wanadamu. Kila mtu ako na kinonda yake, kila mtu iko kitu inafunga yeye. Wengine ni kusema uongo. Unajua kuna watu wengine wanasemanga uongo mpaka siku hizi hawajui tofauti ya ukweli na uongo. Hata hakumbuki chenye alikuambia jana, mpaka anakuuliza niambie, nilikwambia nini? Oh, ndio ajue namna ya kukata uongo ya leo. Iko watu ambaye ni watumwa na wako gizani kwa kusema uongo. Iko wengine ni vita. Siku moja tulijibizana na mtu kuhusu maneno ya siasa. Kitambo nilikuwa napenda siasa. Huyu jamaa akasema, unajua naweza kukuua kwa sababu ya huyo mtu. Yaani ako kifungoni. Na unajua mabusi, nafikiri chief anaelewa. Mabusi akifika kotini wanatoa pingu. Anaingia kwa dock. Fulani wa fulani, saa zingine akiwa sugu ndio wanafunga yeye. Askari anakaa kando anafunga yeye. Anasema basi umefungwa miaka 20. Akitoka nje wanamwambia pingo yako ndio hii, enda. Wakati mwingine shetani anafanyanga maajabu sana. Watu, mtu ukikuja kanisani hata kama ni muongo, akifika hapa kanisani, wana shetani anamwambia pingo yangu rudisha, ingia kanisa. Ukiwa kanisa hakuna uongo utasema. Lakini ukifika hapa kwa mlango ukitoka anakuambia ndio hii pingo, endelee. Na huyo mtu anaendelea ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele, anaendelea kudanganya. Mimi ninajua ya kwamba hata hii betting, unaona hii betting hii ni utumwa. Iko mchungaji alibet mpaka akabet sadaka. Anafikiri atashinda milioni 3 ya Premier League. Kuchukua sadaka akaweka, akaweka mpaka saa hii hako na shida ya betting. Mpaka siku ile atasema hii kifungo ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Na ukikataa Na uombe Mungu atakuweka huru. Iko wengine hata afadhali watoto walale njaa, lakini abeti, si ndio? Lakini hawako hapa. Ninaongea kuhusu watu wako mbali, long wako huko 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 huko. Yaani hii betting inaleta shida na inapatia watu kifungo. Mungu atusaidie, Mungu atuelekeze tufunguliwe. Ya tatu, kuna watu ambayo Biblia inasema walikuwa wajinga, walikuwa wagonjwa, hata wakakataa kukula. Kuna wengine ambao wamevunjika moyo, hata siku hizi wamekataa kula, wataki kusikia chochote, wamevunjika moyo, hakuna matumaini. Hata kwa huyo Bwana ako tayari kumkomboa. Nataka niwaambie kuna wengine hata hawataki kula siku hizi, hawataki kuongea, hawataki chochote, wamejifungia, wanahitaji wokovu wa Bwana, na Mungu ako tayari kuwakomboa. Haijalishi hali yako. Jambo lingine, waliolemewa kama mabaharia, walilemewa wakiwa baharini, wakaona hakuna matumaini, mzigo umekuwa mwingi, hawawezi, lakini Mungu alimlilia Bwana. Haijalishi hali yako, kama nimeongea, jambo la kwanza, lilia Bwana. Jambo la pili, mwite kwa imani. Jambo la tatu, atakukomboa na atakuweka huru. Leo tumeongea kuhusu kwa nini tumshukuru Mungu. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Jambo la pili, tunamshukuru Bwana kwa fadhili ambazo ametupa. Jambo la tatu, tunamshukuru kwa sababu ametutoa mbali. Jambo la nne, tunamshukuru kwa sababu licha ya hali yetu, kuna wengine wakati mawazo imefanya tukose kutulia, wakati mwingine tuko kifungo, saa zingine na dhambi na mawazo yametufanya tuwe kifungoni. Jambo la tatu, saa zingine tumekosa hata kula na matumaini, na hata saa zingine sisi hali imeshindikana. Hapa tumeona haiwezekani, hakuna mhubiri ambaye atatusaidia. Hauhitaji kwenda Nakuru kwa Nabii Awor ndio upone, au uende Shakahola. Hapa Emmanuel Nasokol, Mungu yuko naye atakukomboa na hali zako. Nataka tusimame kwa imani. Saa zingine umekuwa mgonjwa, utapona katika jina la Yesu Kristo. Umekosa usingizi, umesumbuka, leo yeye anakuita akuponye, akutembelee, na mwishowe wiki kesho tutarudi hapa kumshukuru kwa kuwa Mungu ni mwema. Ukitaka niombe pamoja nawe, simama katika jina la Yesu Kristo.